Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadil Amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni siku nyingine tena katika wiki ambayo kuwa tunakutana katika somo letu ambalo kuwa tunajifunza ndani yake ahkamu mbalimbali za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imamu. Na kwa hakika hili ni somo muhimu kwa kila ambaye kuwa ni Muislamu, kila ambaye kuwa anataka kuijua swala yake na anataka kujifunza namna ya kudiriki swala pindi akichelewa katika swala ya imamu. Kwa hakika tunakusanya masala haya mbalimbali kwa ajili ya faida yetu, kwanza katika nafsi zetu kujifunza na kuelewa, lakini pia kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya kuwafunza na kwa ajili ya kuweza kuijua swala kama inavyopasa. Kwa uwezo wake Allah, leo biidhnillahi taala tuangalie masala mengine ambayo kuwa ni katika kudiriki swala katika hali ya sijida. Tuangalie masala namba 53 ambayo kuwa yanasema mwenye kuingia katika swala ya imam baada ya sijida ya kwanza, yani amekuja katika swala ya imam na imamu akawa tayari ameshasujudu sijida ya kwanza, manake sasa imamu anataka kwenda katika sijida ya pili, basi anatakikana huyu atakayeingia akae kile kikao cha baina ya sijida mbili bila ya takbira, yani atoke kule juu katika baada ya takbira tawjih na takbiratul ihram, aje zake katika kikao kile cha sijida mbili, baina ya sijida mbili bila ya takbira. Masala haya yanapatikana katika Maarij al-A'mal ala Madarij al-Kamal tari katika juzu ya 4 safha 539, lakini pia ni katika masala ambayo kwa amezungumzia Sheikh Hamud Sawafi katika masala ya sidra katika madatu as-sami'iyya. Kwa hivyo namna ya kuingia, mfano, yani tunatoa mfano wa kuweka wazi. Mtu ameingia katika swala ya imam baada ya sijida ya mwanzo katika swala ya dhuhuri, yani baada ya imamu kwenda sijida ya mwanzo katika swala ya adhuhuri katika rakaa ya kwanza, namna gani huyu mtu adiriki swala? Namna ya kuingia pamoja na imam katika hali kama hiyo ya kwamba imamu tayari ameshatoka katika sijida moja ya kwanza, anataka kwenda sijida ya pili, ndio pale maamuma akaingia na akaleta takbir tawjih na akaleta takbiratul ihram tayari. Baada ya hapo atakaa kile kikao cha sijida mbili bila ya takbira, kwa maana atatoka kule juu atakuja zake mpaka kikao cha sijida mbili kile bila ya takbira. Tena hapo ataendeleza swala yake pamoja na imam, kwa maana ataleta sijida ya pili pamoja na imam kwa takbira, yani imamu akaenda sijida ya pili na ataleta sijida ya pili kwa takbira. Na baada ya imamu kutoa salamu, imamu akishatoa salamu, huyu mtu atasimama juu bila ya takbira na atasoma al-Fatiha tari, ikisha atarukuu, ikisha atasujudu sijida zote mbili, kama tulivyotangulia mwanzo katika masala tuliyosema huko nyuma kwamba atakapoingia mtu katika sijida na imam atasujudu naye, wala hatozizingatia sijida zile. Kwa hivyo akimaliza kutoa salamu imamu, yeye atanyanyuka, atailipa rakaa ile yote, na baada ya hapo atakaa kitako na ataleta dua inayosoma mwisho ya tahiyatu ya mwisho, ikisha atatoa salamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusoyajua na atujalie kuyafanya kazi tunayojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.